Nizungumze kile nasikia Mungu wangu anataka ufahamu. Kwa nini watu wengi wanaendelea kushikiliwa na makanisani wanakuwepo na dini wanazo, lakini unakuta bado wameshikiliwa na mapepo na uchawi? Ndio nataka nizungumze sababu hiyo katika majira haya. Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo hautakiwi kuwa chini ya adui hata kiungo kilicho kidogo. Kwa hiyo kwa nini watu wengi wamo makanisani na bado wamefungwa? Sababu namba moja ni hii: hawajawa mwili wa Kristo, lakini wamekuwa mwili wa dini fulani hivi, wamekuwa washirika wa kanisa fulani. Sababu ya kwanza ni hiyo, kwa sababu unapokuwa mwili wa Kristo, Kristo ndio kichwa. Kwa hiyo unapogusa kiungo kimoja, kichwa lazima kielewe kwamba kuna sehemu pameguswa. Lakini kwa nini unakuwa kanisani na mapepo unayo? Kwa nini unasema ni Mkristo na vifungo unavyo? Shida ni kwamba hujawa mwili wa Kristo. Ndio sababu namba moja hiyo, na ni kubwa sana hiyo. Ni sababu kubwa sana hiyo. Katika Wakorintho wa kwanza ndo kuna mgawanyo wa viungo hivi. Wengine ni sikio, wengine ni kichwa, wengine ni miguu, mwingine ni mkono, lakini kila mmoja ameshikamanishwa na kiungo fulani.